Mpendwa, niongee na wewe neno ambalo linasema tabia ya mshindi. Mshindi ni nani? Mshindi ni mtu ambaye alipigana na akapata ushindi. Ni mtu ambaye alipambania jambo na akafanikiwa kuchukua ushindi. Na tabia ni mienendo za mtu. Na mara nyingi hivi vitu ni vitu ambavyo hatuwezi kuviseparate. Ni vitu ambavyo vinatembea pamoja, lakini watu wanavidharau sana. Na ili kwamba mtu aitwe kuwa mshindi, inatakiwa sana atangulize kuwa na tabia, sababu tabia ndio inamsaidia mtu kufikia ushindi. Kuna mtu ambaye anaweza akapewa vitu, anaweza akapewa kazi, lakini ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa busara, ukosefu wa hekima inaweza ikamfanya mtu asiende mahali, asiende mbali zaidi. Na ndio maana ningeongea na wewe ya kwamba usidharau tabia, maana tabia yako inachangia kwa nafasi kubwa sana ili kwamba uitwe mshindi bora. Sababu washindi wote ambao walinyakua ushindi ni watu ambao walitumikia tabia yao, walitumikia mienendo yao. Mpendwa, unaweza ukapewa vitu vingi. Mpendwa, unaweza ukapewa mali, unaweza ukapewa pesa, lakini ile haijakuwa sababu ya wewe kukua tajiri kesho. Utajiri ndiyo pesa, ndiyo utajiri, lakini utajiri ambao unazidi hata hiyo pesa ni elimu, ni akili ya kujua hata kutunza pesa. Kuna watu ambao wadada ama wakaka ambao walipata nafasi ya kuoa ama kuolewa, lakini sababu wanapungukiwa kuwa na tabia nzuri, wanampoteza yule mke wake, anampoteza yule mume wake, anampoteza yule mchumba wake. Kwa hiyo uko na nafasi sana ya kutumikia tabia yako, sababu tabia inachangia katika kukufanikisha. Usidharau tabia, usidharau tabia, usifurahikie tu sababu umefungua business. Ni vizuri, lakini hiyo business pia ili kwamba iendelee, unatakiwa kuwa na tabia nzuri ambayo itakupatanisha na watu, na customers, wateja. Ongea nao vizuri, ongea vizuri na majirani, ongea vizuri, sijui kama kwa mchungaji, ongea vizuri na washirika na watumishi wenzio, ongea vizuri na watu tofauti tofauti. Hata kama wewe ni mkubwa, ongea na watu vizuri, tumikia tabia yako, maana tabia yako itawafanya hata watu ambao wako pembeni, mtu ambaye atakuwa na nafasi ya kukusaidia kwa lile ambalo utakuwa unalihitaji, atakusaidia. Ndugu, wewe ni mshindi, unajipiga kifua kuwa mshindi, ni vizuri, lakini usisahau kutumikia tabia yako, sababu tabia inatembea na ushindi. Ili kwamba ushindi kuwe ushindi, ili kwamba mtu wetu wa mshindi kuwa vizuri, ni lazima atumikie tabia yake, atumikie tabia yake. Hii itamsaidia, itasapoti maono yake, itasapoti ndoto zake, ili kwamba afanyikiwe. Haya, asante sana. Mungu akusaidie ili kwamba ukuwe na tabia nzuri, ili kwamba uitwe mshindi. Barikiwa sana. Ni mtumishi wa Mungu mpendwa wako Medard Mukata. Nifuate kwenye YouTube, naitwa kwa jina tu la Medard Mukata. Facebook naitwa Medard Laurent Baraka, na TikTok Medard Mukata. Asante sana. Barikiwa. Namba yetu ya WhatsApp utaiona hapo. Asante sana.